Monday.
Mhm.
Hii Valentine unajua ni siku ya wanawake wale ambao wana kazi, hawana mabwana.
Mm.
Shetani anawatuma waenda kufanya usharati zao.
Tena si mimi najua ni ya watu wapenda nao.
Upenda nao nini? Kwani Mungu aliweka watu wapendane? Si mtu unayempenda unakaa naye kwa kitanda.
Na si ndio? Kwani mwenye ukae naye kwa kitanda upendi eh?
Unakuta sahii
Eh.
kuna mtu unakuta sahii yuko kwa baa, tumbo yake ni kubwa tu.
Uh-huh.
Na hiyo pesa pia unajua hajatesekea.
Uh.
Ameenda nayo anakaa nayo kwa baa mpaka saa 10 usiku.
Uh-huh.
Na ni mzee, ako na miaka 88.
Uh-huh. Uh-huh.
So unakuta na anatongoza kamsichana kadogo ka 22 years.
Uh-huh.
Hati ni Valentino.
Sinasikia wanasema ati mapenzi haibagui miaka.
Sasa hiyo mapenzi ilitoka wapi?
Wanajua hao. Hebu nieleza, wewe unajua? Si mimi najua ilitoka kule kule kwa shamba ya madeni kulianzia maneno huko.
Ngoja kwanza.
Eh.
Na sasa hii nani aliweka starehe kwa bando? Sasa unachukua msichana miaka 22 unaenda kujificha naye.
Ni hao wenyewe hao.
Na wewe ni tajiri, tumbo yako imekuwa kubwa mpaka inaburuta mchanga.
Hiyo si ni matusi?
Si matusi. Unajua ni ukweli mpaka tubonge. Hapa kuna ubaya.
Hakuna ubaya hapo Razi. Nimeuliza tu maana mwenye tumbo akikusikia ukisema hivyo.
Ni poa tu, wacha sikie tu. Haina noma. Unajua mpaka tufundishane.
Mpaka tufundishane. Hebu elimisha hao jamaa, maana mimi pia huwa najiuliza. Unakuta mtu ni wa miaka karibu 60.
Ndiyo.
Anaenda na mtu au mtoto anatoshana na mjukuu wake.
Naam.
Hii mambo Rash, wewe unaweza sema namna gani? Hii ni heshima ama ni kupotesha heshima? Ama ni kukosa vitu, hao wazee walikosa vitu wakiwa wadogo kidogo, ndio sababu wanakimbilia watoto wanakaa wajukuu wao. What is happening? Nini kinatendeka Rash?
Wacha nikwambie, tuliko kwa Revelation.
Eh. Mhm.
Yaani Revelation pia inafunua mambo mingi.
Uh-huh. Mhm.
Sasa unakuta sasa kuna kitu nilisoma, yaani ukiwa na pesa mingi
Mm. Mhm. Mhm.
unasahau Biblia, unasahau Mungu wako.
Mm.
Na pia ukikosa pesa pia unalia.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu ile nasema,
Mm.
ile kitu kwa hii dunia,
Mhm.
hawa watu wa miaka mingi wamekuja kuleta uharibifu, wamekuja kufanya destruction.
Uharibifu. Mhm.
Na hii destruction inaharibu, si inaharibu wao.
Mhm. Mm.
Unakuta kuna mtu anaweza kuwa kuna janga la ukimwi, kuna mtu mwingine unakuta pia bibi yake alikufa.
Mhm. Mhm.
Sasa unakuta anakuja kwa baa, anapata kamsichana kadogo, anamdanganya na 10,000 atamlipia school fee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kumbe anamdanganya tu, kumbe anataka haribu ile maisha yake.
Mhm.
Na wasichana wetu mpaka tuwakataze.
Sema tuwakataze.
Na kuwakataza pia ni mbaya. Au ile, yani ile chips na kuku alafu na 10,000 imepewa hapo hivi anafurahia.
Hawaelewi. Ehe.
Itamsaidia na nini?
Nakwambia bana.
Si poa.
Kumeharibika.
Hapo nimeacha namna hiyo.
Mhm.
Si kwa baya.